Kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokozi kisiwani Pemba, mrakibu mwandamizi wa zimamoto Salama Pandu Makame, amesema katika ajali hiyo wamefanikiwa kuokoa miili ya marehemu, huku viongozi wengine wa serikali wakazungumzia ajali hiyo.
Semekana limewalalia watu wanne. Kwa hiyo saa 7 dakika 40 tumefika kwenye tukio, na tulipofika tulikuta kweli hali ipo hivyo, na tukafanikiwa kuanza kazi ya uokozi. Tumefanikiwa kuwatoa watu watatu, mmoja akiwa katika mguu majeruhi na wawili hali zao kidogo ziko taabani. Na kati ya hao mmoja ni mwalimu wa skuli anaitwa, tumelipata jina moja tu, Safia, huyu anakisiwa na umri wa miaka 35, anasomesha skuli hapa hapa jirani ya eneo hili, pana skuli inaitwa Sima.
Bi Safia alikuwa ni mmoja wapo katika walimu wenye input kubwa sana pale. Wako sasa hivi watoto wanaendelea na night camps, wanaendelea na revision zao. Mwalimu Bi Safia anajitahidi, anapambana. Kwa hivyo kifo chake kimeacha pigo kubwa si tu kwenye familia, lakini na kwa wizara kwa jumla na kwa taifa kwa jumla.
Daktari dhamana hospitali ya wilaya Micheweni Hamadi Mbwana Shoka amesema wamepokea miili ya marehemu wawili na majeruhi watano, huku mkuu wa wilaya Micheweni Bimgeni Hatibu Yahya akitoa wito kwa madereva wa gari za mizigo na abiria.
Kwa majina waliofariki, kuna mwenzetu mmoja huyo aliyekuwa anafanya kazi za ujenzi ambaye kwamba imetokea ajali wakati akiwa anaendelea na shughuli za ujenzi, anaitwa Muhina Eklan Nundu. Huyu anasemekana kwamba ni mwenyeji wa Tanga na amefariki, lakini ikawa kaumia vibaya mno, kavurugika kichwa, kifua pamoja na tumbo lote limevurugika.
Natumia fursa yangu kukaa na madereva lakini pia na uongozi huu wa Iris kuwataka madereva wa magari yale makubwa kwanza kwenda taratibu, lakini pia kufuata sheria za barabarani.
Mimi nilichokishuhudia katika gari, nilikuwa niko nyuma ya gari, niko mbele ya gari, ila baada ya kuwa mbele ya gari kanipigia honi dereva, nikampisha na tenga langu la urembo. Kupita mbele tu, hatua niliona milioni kuta kaingia ndani.
Tumemaliza kula, gari tukaiona inatoka kule. Mimi nilikuwa nawasiliana na mke wangu pale kwenye simu, walikuwa walimu wamekaa pale, ikawa inakosa mwelekeo, nikapiga kelele, nikawashtua wenzangu waliokuwepo hapa chini, gari imekosea mwelekeo, naomba mkimbie.